Takriban misimu miwili January Benson Kizito ameshiriki katika kura za maoni za Chama cha Mapinduzi CCM na akitokea nafasi ya 9 hadi nafasi ya 3 katika uchaguzi uliokwisha wa mwaka 2020. Imekuwa kiasi gani kutoka nafasi ya 9 mpaka nafasi ya pili? Je, 2025 January Benson Kizito atakuwa nafasi ngapi? Hii ni matarajio yangu kwamba mmoja kati ya maswali ambayo nitamuuliza January Benson Kizito, hilo nalo litakuwepo. Amewezaje kupambana na wanasiasa kubwa ambao waliwahi kushika nyadhifa mbalimbali na wengine waliweza kumiliki jimbo hili la Kigoma Kusini? Mwanasiasa January Benson Kizito amekuwa akizungumzwa sana katika jimbo la Kigoma Kusini, hasa mara baada ya kuwa yuko karibu sana na wanajamii, anawashika wanajamii mkono, anawasaidia mayatima, watu maskini, lakini pia katika nyanja mbalimbali, taasisi mbalimbali za dini, Wakristo, Waislamu, katika shughuli mbalimbali amekuwa akishiriki katika kuchangia mahafali, misiba, magonjwa na mambo mengine mengi. January Benson Kizito amekuwa akiguswa sana.
Jambo hili la kutambulika kwenye jamii kupitia siasa ilikuwa linaanza kwa ugumu sana. Niliingia nalo kwenye jamii, jamii haikunipokea positive. Haikunipokea positive pengine kutokana na kwamba sikuwa na harakati za kisiasa hapo awali na sikuweza kushiriki kwenye matukio mbalimbali ya kisiasa. Wakati wote tulikuwa sisi tukiwa shule tunasoma. Wazazi wetu hawakuwa sehemu ya siasa za upande wa jimbo la Kigoma Kusini kwa maana ya Uvinza na Kigoma kwa ujumla. Kwa hivyo nilivyojitambulisha kwenye jamii ya watu wa Nguruka na jimbo la Kigoma Kusini kwa ujumla, watu hawakunipokea positive moja kwa moja kwa sababu wazazi wetu waliotangulia hawakuwa sehemu ya siasa za jimbo la Kigoma Kusini. Lakini ninashukuru kwa sasa watu kwa taratibu ni kama wanaanza kunielewa. Nawashukuru wale wachache sana ambao bado hawajaanza kunielewa. Ipo siku naamini watatuelewa tunachokifanya, ambacho kimsingi sisi tunafanya siasa za kuisaidia jamii zaidi na sio ile siasa ya kutaka kuonekana na kufaidika mtu mmoja peke yake. Ndio maana nilijaribu kuwatambulisha jamii kwa kuweza kutoa vitu vidogo vidogo vile ambavyo nikipata kama sehemu ya kipato changu, najaribu kugawana na jamii na hasa ile jamii ambayo inayokuwa na uhitaji. Jambo hili limetengeneza alama nzuri kwenye jamii na ninashukuru sana jamii kwa sehemu kubwa iliyopo wilaya ya Uvinza imeanza kumuelewa January Benson Kizito ni nani, na nashukuru kwa ushirikiano ambao wanaendelea kunipatia.
January Benson Kizito, wananchi wamekuwa wakihoji mambo mengi zaidi na ambao hawatambui labda kwa CV yako. Wengi wanasema kwamba wanasiasa lazima wawe na level angalau ya elimu ya digrii. Vipi kwako? Hii una elimu ya kiasi gani?
Nakushukuru sana mwandishi wa habari. Mimi kimsingi kwenye siasa zangu hata nilipokuwa nikisimama kwenye majukwaa sijawahi kutangaza habari ya elimu yangu. Elimu sisi tunajua inatumika zaidi kwenye masuala ya kitaaluma, na hasa sisi ambao tumeajiriwa serikalini inatumika pale ambapo mtu unakuwa unapata ajira, lakini pale unapokuwa unafanya shughuli mbalimbali za kupanda vyeo na mambo mengine. Huku kwenye siasa naona katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 na iliyofanyiwa maboresho mara kadhaa inatambua tu kwenye siasa unaingia na elimu ya kidato cha kwa maana ya darasa la 7, ambaye uzuri kwa katiba yetu inatambua mtu ambaye anajua kusoma na kuandika anapaswa kuwa mwakilishi kwenye level ya jimbo. Lakini kulijibu swali lako kwamba nina elimu kiasi gani, japo nimekuwa mara nyingi siwezi kusemea elimu yangu, elimu yangu itajitangaza yenyewe kwa matendo na shughuli mbalimbali ambazo jamii itanipatia. Lakini mimi mpaka sasa hivi na degree mbili.
Una degree
Ninazo degree mbili kwa maana nina masters.
ya masters. January Benson Kizito, unamiliki masters, lakini sio hivyo, unamiliki imani kubwa sana kwa wananchi wa wilaya ya Uvinza, hasa katika jimbo la Kigoma Kusini, lakini pia wilaya ya Kasulu, Kibondo, umekuwa ukishiriki katika mambo mbalimbali. January Kizito, unaiona wapi jamii na unafikia hatua hadi ya kuweza kuguswa, kuweza kuishika jamii kwa hata kile kidogo ulicho nacho?
Ya, kiukweli nimekuwa naweza nikasema kwa sehemu fulani mapato yangu kwa asilimia karibu 40 ya mapato yangu yamekuwa kirudi kwenye jamii. Nadhani hii ni kitu ambacho ni spirit iko kwenye moyo wangu, na jambo hili ni ngumu sana mwandishi wa habari kuliiga, kwa sababu kitu ambacho kipo kwenye moyo ni tofauti na mtu ambaye anafanya maigizo. Mimi nimekuwa nikijaribu kupata kitu ambako natafuta kwa jasho langu, lakini nimebezi zaidi kutafuta jamii ile ambayo ina uhitaji na hata kusaidia baadhi ya taasisi mbalimbali zikiwepo za kidini, lakini pia na chama changu cha Mapinduzi ambacho kwa sana kuna moja mara nyingine wamekuwa wakinishirikisha Kwenye shughuli zao mbalimbali za kichama wanazokuwa wanataka kuzifanya, na bila ajizi nimekuwa nikijitahidi kushirikiana nao, lakini kubwa ambalo ninatamani hata kesho kesho kutwa niweze kulifanya jamii iweze kunikumbuka ni kusaidia watoto ambao wana mahitaji maalum, hasa hasa waliotanguliwa na wazazi wao ambao tunawaita yatima.
January Benson Kizito, wewe unamiliki digrii mbili, lakini sio hivyo, uliwahi kugombea katika vipindi viwili kwenye nafasi ya ubunge, na katika kila kipindi ulikuwa ukiendelea kusogea. Na kumbuka na nafikiri hata mtazamaji wa Nguruka TV anakumbuka kwamba kipindi cha mwisho ulikuwa nafasi ya tatu. Kama Mwenyezi Mungu atakujalia, wananchi wataka kujua pia, kwa sababu maswali yamekuwa mengi. Je, 2025 January Benson Kizito endapo atafika salama, atakuwa ni moja kati ya watiania?
Ya, kama ulivyosema, nimeshiriki kwenye chaguzi za ubunge kwa mwaka 2015 kama kwa awamu ya kwanza. Ile niliita kama sehemu ya kuitambulisha jamii kwamba kuna mtoto wenu ambaye mmemlea yupo, na mwaka 2015 nikaenda kujitambulisha kwao. Nashukuru walinipokea. Tulikuwa tupo 11 tuliotia nia ya ubunge kwa wakati huo. Kwa sababu tulikuwa ni kipindi cha kujitambulisha, nashukuru walinipatia nafasi ya 9. Wananchi walipiga kura zile za wanachama wote kwa wakati ule, watakuwa nao waliokuwepo wanakumbuka. Tulipigiwa kura na wanachama wote na nilikuwa mtu wa 9. Nashukuru sana kwa zile kura ambazo nilizipata, lakini sikukata tamaa. Mwaka 2020 nilichukua fomu tena. Bahati nzuri tulikuwa kama watu 30. Kwenye kundi la wagombea wale 30, namshukuru Mwenyezi Mungu sana na washukuru pia wajumbe wote ambao kwa namna moja ama nyingine waliitika na kuamua kunipigia kura kwa imani ya ukubwa walikuwa wamejengea kupitia mimi. Wakanipa kura za kutosha na nikawa mshindi wa tatu kwa wakati ule. Nikawaacha watu wengi ambao walikuanzia namba ya 4 mpaka huko namba ya 30. Na waliotangulia kimsingi tunamshukuru Mheshimiwa Rais na kamati yake ambayo iliweza kumteua aliyekuwa mtu wa pili. Leo hii ni mbunge wetu na sisi tupo tunasubirishia wakati ufike. Mwaka 2025, mwandishi wa habari ni vipesi, niseme ni mapema sana kulizungumzia jambo hili. Kwa mwaka 2025 hatujui kama tutafika, lakini kwa uwezo wa Mungu kama tutafika mwaka 2025 nitajaribu tena kuwaomba ridhaa wananchi. Wakiwa tayari kunipatia ridhaa yao, mimi nipo tayari kuwatumikia.
Na hiyo utakuwa ukisogea sasa nafasi ya kwanza.
Ya, ukiangalia trend ilivyo kutoka nafasi ya 9 kuja nafasi ya 3, sio viazi kwa mwaka 2025 kwa uwezo wa Mungu nitakuwa nafasi ya kwanza.
Lakini pia ulikuwa na watu vigogo kwelikweli ambao ulikuwa ukipambana nao katika kushiriki hizo kura za maoni na hatimaye ukaweza kufika nafasi ya tatu katika uchaguzi uliopita 2020, na watu maarufu ambao wameshika nyadhifa kubwa sana serikalini, wengine wamewahi kuisha kuwa hadi wabunge katika jimbo hili na mamlaka zingine nyingi kwenye chama na serikali. Ilikupa ujasiri gani au mikakati gani ambayo January Benson Kizito au aidha ni dua za wananchi ndio zinapelekea hivi?
Ya, niseme unajua hata nilipoingia mwaka 2015 kwenye kuchukua fomu, watu wengi walishangaa kwamba ninawezaje kuchukua fomu mbele ya mapapo wakati ule wapo wazee wangu ambao naweza nikazungumzia ndio ma role model kwenye siasa za jimbo la Kigoma Kusini kama Manju Salum Omari Msambia. Tulishirikiana nao, kimsingi waliniongoza vizuri, nilikuwa najifunza vitu vingi na bahati nzuri tulifanya nao siasa, matokeo yakatoka, walinishinda. Mwaka 2020 pia nimeshirikiana na vigogo, vigogo walikuwepo kwenye siasa zetu, lakini mwisho wa siku wenye maamuzi ni wanachama, wenye maamuzi ni wananchi. Waliamua kunipa mimi imani kubwa sana ya kuwa mtu wa tatu na hata kuwaacha wale vigogo ambao kimsingi walikuwa na nafasi kubwa na nchi ilikuwa imewaamini. Sio kwa sababu mimi nina uwezo mkubwa sana, no. Nadhani tu ni kwa sababu wakati ulikuwa ni wa kwangu kwa wakati huo, na wananchi walitaka kufanya maamuzi na mapinduzi ya kweli, kwa sababu wana kiu na kumpata mwakilishi halisia ambaye anaweza akadili na shida za wananchi na sio na kudili shida za mtu binafsi, mtu mmoja mmoja, pengine na matakwa yake yeye yule mwakilishi ya kwake mwenyewe. Mimi ninatamani sana kufanya uwakilishi ulio bora ambao utakwenda kumgusa kila mmoja na jamii nzima kwa ujumla bila upendeleo wa dini wala kabila.
January Benson Kizito, wewe umekuwa ni muumini lakini pia ni mzoefu katika kura za maoni ambao katika kada tofauti tofauti umekuwa umeshiriki kwenye kura za maoni za wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia kwenye kura za maoni za wajumbe. Upi uchaguzi mgumu kati ya wanachama wote na wajumbe?
Hakuna uchaguzi rahisi, mwandishi wa habari, hakuna uchaguzi rahisi. Uchaguzi wowote ule ni mgumu na hakuna jambo dogo kwenye uchaguzi. Ya kuzungumzia uchaguzi wa wanachama wote na uchaguzi wa wajumbe, Tofauti tu ni modality kwamba watapiga wanachama wote, watapiga wale wajumbe wachache ambao pengine chama kimewaamini. Ila kwangu mimi, kwa namna ambavyo nimejaribu kuishi na jamii, ikitokea nimepata fursa na moyo wangu umefika maamuzi ya kuchukua fomu, njia yoyote ile ambayo itakayoletwa na chama kwamba tuitumie kama sehemu ya kupata mgombea, kupata maoni ya wanachama yupi anastahili kuwa mgombea, njia yoyote itakayotumika kwangu naona ni rahisi tu.
Nikimalizia hapo katika sehemu hiyo hiyo ya kura za maoni, unahisi ni yupi unayemhofia endapo Mwenyezi Mungu atakujalia na kwa dua za wananchi zilivyo, hitaji kubwa ni January Benson Kizito, yupi unahisi anaweza kuwa mpinzani wako?
Bahati nzuri sana mimi nimekuwa watu wengi wakinishangaa, natoka kwenye familia ya kawaida kabisa ya kimaskini ambayo haina kiongozi ambaye amewahi kujulikana ni kiongozi wa level ya kijimbo, na sikuwahi kumhofia mtu yoyote kwamba kwa sababu wapo vigogo, kwa sababu wapo watu wenye pesa nyingi, kwa sababu wapo watu wenye mamlaka makubwa, ninaweza nikajenga hofu. Hapana, sikuwahi kuogopa na nadhani niliumbwa hivyo. Huwa sina hofu na mtu yoyote ninapokuwa nimeamua kufanya jambo fulani.
Jimbo la Kigoma Kusini kwa haraka haraka, unahisi wananchi wanahitaji nini hasa?
Wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini wanahitaji mwakilishi wa kweli. Wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini wanahitaji mwakilishi ambaye atawashirikisha kuweza kuzibainisha changamoto zao na sio kwenda kusema yale ya kwako tu, pengine unadhani hili linakuwa linafaa kwako kulizungumza kwa niaba yao. Wanahitaji kushirikishwa, wanahitaji wabainishiwe machangamoto zao, ndizo hizo ziende kuzungumzwa mbele ya chombo kikubwa ambacho kinafanya maamuzi ya kutunga sheria na kuisimamia serikali, sio vinginevyo kumpeleka mtu ambaye pengine anapeleka matakwa yake na sio matakwa ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini wanahitaji mwakilishi anayetokana na wao na anayechukua shida zao na kuzipeleka huko. Siku zote mimi huwa ninaamini, mwandishi wa habari, kwamba uongozi unatoka kwa Mungu. Na uongozi unaotoka kwa Mungu huwa unakuja kwa wakati. Siku zote wakati wa Mungu huwa ni wakati sahihi. Ni huwa ninajipa imani kwamba wakati wangu haukuwa mwaka 2015, wakati wangu haukuwa mwaka 2020, na kwa sababu dhamira yangu ni ya dhati ya kuja kuwatumikia watu, huwa sifanyi siasa baada ya uchaguzi kuisha naondoka mazima kwenda kujipanga tena. Mimi huwa narudi kwenye jamii, nashirikiana nao kwa changamoto mbalimbali walizokuwa nazo, na mwisho wa siku hili ndio limepelekea imani kuwa kubwa, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakishinda uchaguzi lakini tumeendelea kuwepo, na kwa sababu hapa ni nyumbani, kimsingi hakuna namna, huwezi kukimbia kwenu, nimeendelea kuwepo nyumbani, nashirikiana na ndugu zangu. Nadhani ndio kubwa ambalo limepelekea imani kuwa kubwa kwa wananchi na kuendelea kuwa na imani na mimi. Hata wakati mwingine nikisema, kama muda utafika nikisema, wanaweza wakanielewa kwa urahisi.
Kuna maneno mengi yanazungumzwa katika jimbo la Kigoma Kusini kwamba ni jimbo la kujifunzia. Ndio maana wanasiasa mbalimbali wanaondoka hata katika maeneo yao ya jimbo la uchaguzi, wanakuja katika jimbo la Kigoma Kusini, na wengine hasa wakizungumzwa kwamba si wazawa wa jimbo la Kigoma Kusini. Wewe ni mzawa wa jimbo la Kigoma Kusini, unazungumziaje kwa watu hao kutoka katika maeneo yao na kuja katika jimbo la Kigoma Kusini?
Tanzania ni moja, Tanzania ni moja, na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamruhusu Mtanzania yoyote kwenda kugombea mahali popote ambapo anaona pana ulegelege. Inawezekana hao wanaokuja kwetu kuja kugombea kutoka maeneo mengine wanahisi bado hatuna watoto ambao wana uwezo wa kuwa na wawakilishi wazuri kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana wanataka kuja kutusaidia. Lakini nadhani kwa sasa inatosha, kwa sababu tayari wapo vijana ambao wameandaliwa vizuri, wapo wengi tu nje ya mimi, wapo vijana wengi wazuri ambao wanajiandaa kuja kuchukua nafasi hii. Lakini hii haimzuii mtu mwingine yote kuja na kuweza kuonesha nia yake kwenye jimbo letu, kama ana dhamira ya dhati kweli ya kuweza kuwasaidia watu wa jimbo la Kigoma Kusini. Hatumbagui mtu yoyote kwa sababu sisi ni Watanzania, sisi ni wamoja, waje, lakini basi waamuzi watakuwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Uvinza ambao wao wanajiita ndio wazao wa eneo hilo.
Kwa nini January Benson Kizito unashiriki vema katika shughuli na mambo mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia uko karibu na viongozi wote na jumuiya, viongozi wa chama, lakini pia katika mikutano umeonekana katika chaguzi mbalimbali, hasa katika chaguzi za serikali za mitaa, chaguzi za chama, unashiriki katika mambo mbalimbali. Muunganiko huu wote unatoka wapi na kwa nini wanakuamini kwamba January Benson Kizito ukimshirikisha jambo la chama lazima atafanya?
Mwandishi wa habari bwana, unajua kuna mapenzi na mahaba. Mimi nina mapenzi na mahaba kwa Chama cha Mapinduzi. Ninakipenda chama changu, ndio maana nikisikia kuna jambo lolote linalohusiana na Chama cha Mapinduzi nimekuwa mstari wa mbele kuweza kushirikiana nacho. Na ndio maana utaona kwa namna moja ama nyingine, kwa nyakati tofauti tofauti, Chama cha Mapinduzi kwa level zote, kuanzia ngazi za wilaya, ngazi ya mkoa na hata wilaya ambayo sio nilikozaliwa mimi, nimekuwa nikishirikishwa mambo mengi na Chama cha Mapinduzi, na nimekuwa nikishiriki kwa kushughulika moja kwa moja, kwa kutoa nguvu yangu, kwa maana ya nguvu, lakini bado wakati mwingine natoa mpaka mali, yani kwa maana ya nguvu, kutoa fedha kidogo kwa ajili ya kuchangia chama changu cha Mapinduzi kiweze kufanya vizuri kwenye chaguzi mbalimbali na kwenye shughuli, sio chaguzi tu peke yake, na kwenye shughuli mbalimbali ambazo zinakijenga na kukiendeleza Chama cha Mapinduzi.
Kwa nini January Benson Kizito, itokee msiba, itokee sherehe, itokee mahafali, itokee nini, utaona wananchi wanakushirikisha? Hii ni kutokana na nini?
Ya, nadhani mwandishi wa habari ni kutokana pengine na wepesi na namna ambavyo nimekuwa nikiitikia kwenye matukio ya kijamii. Nilizungumza hapo awali, mimi natokana na jamii ya Uvinza. Mimi natokana na jamii ya mkoa wa Kigoma. Siwezi kuacha kushiriki kwenye matukio ya kijamii kwa sababu ninajua kuna siku moja na mimi ndugu yangu au mimi mwenyewe tutatangulia mbele za kama ni kwenye swala la msiba, lakini inaweza kana mimi mtoto wangu akaja akaoza, akaja akaolewa au akaoa, au ndugu yangu yoyote akaja akaoa akaolewa. Kwa nitahitaji pia jamii ije nishike mkono. Kwa inapotokea jambo la kijamii ninaposhirikishwa, niseme tu kweli nimekuwa mwepesi na kushiriki kwenye matukio mbalimbali, na ndio maana pengine wananchi wanapoona mtu fulani anahusika, anajihusisha na matukio ya kijamii, wamekuwa wepesi wa kuweza kumshirikisha mtu huyo. Na washukuru sana wananchi kwa sababu wamegundua ni sehemu ya mtu ambaye anaweza akawasaidia kwenye mambo mbalimbali madogo madogo yale ya kijamii ya kushirikiana nao, na wamekuwa wakinishirikisha, na mimi nimekuwa mwepesi wa kuweza kuitika.
Kuna vijana takriban wanne ambao hadi hivi sasa, mmoja akiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Musa Saidi, la bila kusahau pia Bonaventure ambaye anasoma kidato cha sita pale Kalenge Sekondari, ambayo Nguruka TV ilishiriki kuweza kumuona, na vijana wengine wawili ambao wanashiriki katika shule za sekondari, hasa wewe ukiwa unaendelea kuwasomesha. January Benson Kizito, kwa nini umechukua dhima hiyo wakati hawa watu si ndugu zako, hamtoki kijiji kimoja? Hii ikoje kwenye familia unapochukua uchumi mkubwa kiasi hicho na kuweza kuwekeza kwa vijana hao?
Ya, unajua katika vitu ambavyo niwaambie tu Watanzania, sio wa jimbo tu la Kigoma Kusini, niwaambie tu Watanzania wote ambao wanasikiliza pengine mahojiano haya, ni kwamba tuwe tuna upendo na binadamu wenzetu. Mimi nimekuwa nikiguswa sana na hasa sana watoto ambao wana mahitaji maalum, watoto ambao kwa namna moja ama nyingine wameachwa na wapenzi wao, kwa maana ya wazazi wao, baba na mama. Ukimtazama mwanafunzi Bonaventure ambaye anasoma sekondari ya Mazungwe pale pale Kazuramimba, kama nitakuwa sijakosea, yule kijana, to be honest, speaking from my heart, yule kijana simjui kwa sura. Ninamshukuru sana katibu kata mstaafu wa kata ya Nguruka mjini, anaitwa ndugu Alex Kashanzila. Aliniunganisha na huyo kijana akitokea Mtego wa Noti, kata Mtego wa Noti, Bonaventure, ambaye alifiwa na watoto na wazazi wake wawili. Baada ya wazazi wake kufariki, kijana yule alifaulu vizuri sana matokeo yake kidato cha 4 kwenda cha 5, na akawa anataka kukata tamaa ya kwenda kuendelea na masomo yale ya kidato cha 5 na cha 6. Akatafutiwa mtu ambaye anaweza kumsaidia, mtu mwenyewe alikuwa ni mimi January Benson Kizito. Kwa hiyo niliposhirikishwa lile jambo, nilivyoongea na yule kijana, anaongea analia kana kwamba ananifahamu, jambo lile lilinigusa, nikajikuta tu natoa nilichokuwepo nacho, na namshukuru Mwenyezi Mungu sana, kijana yule anaendelea vizuri kimasomo, anasoma soft combination ya sayansi, na naamini kwa uwezo wa Mungu, kwa namna ambavyo kijana anajituma atafika mbali. Ukimwachilia yule wa kijana wa University of Dar es Salaam, ndugu Musa Saidi, yule ni kijana wangu, nimeanza naye muda mrefu. Haya mambo tumekuwa tukiyafanya muda mrefu. Yule nimeanza naye tangu yuko kidato cha 3. Na amekuwa akiniomba tu ile misaada midogo midogo, anahitaji madaftari, ameishiwa uniform, kaishiwa viatu, jambo ambalo nimekuwa nikilifanya kwa muda mrefu. Na nikwambie tu mwandishi, haya mambo nayafanya kwa watu wengi sana, na hawa wachache wamejitokeza kuweza kutaka kuzungumzia habari ya uzuri wa Kizito, lakini wako watu wengi sana. Wapo wawili wamemaliza chuo cha kilimo, nimeweza kuwasapoti, lakini kuna wengine wamemaliza ualimu, tumewasapoti. Leo hii wanahangaika kutafuta ajira. Bahati nzuri nimeendelea kuwatengenezea mazingira ya kupata ajira hata kwenye shule za private, wakati wakisubiri ishia hizi ajira za serikali ambazo zimekuwa zikitangazwa mara kadhaa. Kwa hiyo niseme tu Watanzania wenzangu ambao wamejaliwa kupata ka uwezo kadogo hata kakubwa, wajitoe kwa watoto, hasa watoto yatima. Kuna watu wanahangaika hawana chochote, lakini kuna watu wanakula na kusaza. Mwisho wa siku wale watoto wanapoteza ndoto zao.
Wanakuja wanapoteza walichokuwa wanakifikiria baadaye watakipata kwa sababu tu wamekosa pesa. Na hela nyingine wakati mwingine sio hata hela nyingi, mtu anahitaji 100,000, anahitaji 50,000 ya madaftari, anahitaji hela ya uniform. Kwa kila ukikifanya kwanza unabarikiwa, kwa sababu yule mtoto atakuombea na atasema Mungu mbariki huyu mtu akidhi haja ya moyo wake. Kwa mimi nashukuru, pengine hata hizi baraka, haya yote nayopitia kuungwa mkono na watu ni sababu tu ya dua za wale watoto ambao wamekuwa wakiniombea kupitia vile vidogo ambavyo nimekuwa nikiwasaidia.
Mwisho kabisa, January Benson Kizito, wewe unazaliwa Nguruka, ni mkazi pia wa Nguruka, nje ya shughuli mbalimbali ambazo unafanya.
Ndio.
Nguruka ina historia ya kuwa na viongozi wakubwa sana serikalini na ndani ya chama pia, na maeneo mengine mengi tofauti, watu wakishika nafasi kubwa tena nyeti katika taifa hili. Lakini wananchi wamekuwa wakizungumzia kwamba mrejesho umekuwa ni mchache. Tofauti nawe January Benson Kizito, nini wanakosea wapi? Aidha tuhuma hizi, aidha maoni haya ya wananchi ambao wanazungumzia jambo hilo ni sahihi? Aidha wewe kwa ushauri wako unaona ni ipi njia sahihi ambao wale ambao wamefanikiwa na waliofanikiwa zaidi kupata nafasi mbalimbali kuja kurejesha nyumbani kama wanavyorejesha wewe katika jamii?
Ya, asante sana. Unajua siwezi kusema wapo wanakosea. Wale hawakosei mahali popote. Isipokuwa ni kila mtu ana namna yake ya kuweza kuisaidia jamii, kila mtu ana namna yake ya kuweza kurudisha kule alikotoka. Na of course kila mtu anafanya kwa wakati wake. Mimi nimeona nirudishe kwa jamii kwa wakati wa sasa. Inawezekana ndugu zangu walioko mbali, waliopo nje ya Nguruka, ambao wana uwezo mkubwa sana kushinda hata mimi, watakuja kwa wakati wao kuja kurudisha kile wamekipata kwenye jamii ambayo pengine iliwainua. Siwezi kuwasemea pengine wapi wanakosea, kwa sababu haya mambo huwa yanakwenda kwa wakati, lakini yanakwenda kwa mipango. Mipango yao ya kuja kurudisha kwa jamii bado haijakamilika. Itakapokuwa imekamilika, nadhani watakuja kesho, kesho kutwa. Sisi tunawasubiri na jamii inawasubiri. Lakini ushauri wangu kwao, wazichote hizi baraka. Kuwasaidia watoto yatima, kuwasaidia wajane ni kuchota mabaraka. Waje nyumbani, kuna watu wengi wanaohitaji, mkubwa na mdogo, kwa kadri ya uwezo wao warudi nyumbani na kuweza kuwasaidia wale wenye uhitaji. Nadhani watapata baraka kubwa na kipato chao pia kitaongezeka.
Katika kumaliza mwaka 2024 kuelekea 2025, January Kizito, nikifanya tathmini zangu hadi kusini huko, unakubalika sana, na wewe hujaleta ng'ombe wala mbuzi wala kuku wala hujagawa chakula, isipokuwa umegawa maendeleo kwa wananchi katika shughuli mbalimbali za wanafunzi na nini. Hii ikoje? Kwa nini unaungwa mkono katika ukanda wa Ziwa ambao wewe sio nyumbani kwenu?
Ukanda wa Ziwa ni sehemu ya nyumbani kwa sababu kule ni sehemu ya jimbo la Kigoma Kusini, na wao baada ya kupashana habari kujua kuna mtu anaitwa January Kizito amekuwa akiweza kusaidiana na jamii kwa namna moja ama nyingine kwa kidogo alichokuwa nacho, wamekuwa pia wakinishirikisha kwenye mambo yao, hasa mambo ya chama, mambo ya dini, kwa maana Wakristo na Waislamu wamenishirikisha sana, na nimekuwa nikishirikiana nao, na ndio maana nadhani hata ukanda wa Ziwa kama unavyozungumza wameamua na wao kusema kwa mwaka huu kama Kizito atachukua fomu, mimi sijasema hata kama nitachukua fomu, kama atachukua fomu wataniunga mkono. Kiukweli niseme ni nishauri tu watu wote tutumie fursa ya kile tulichonacho kuweza kuwasaidia watu bila kujali mipaka ya ukanda, udini wala ukabila. Nadhani tukifanya hivyo inaweza kutusaidia tukafika hata mbinguni tukiwa tuko salama. Tanzania ni moja. Lakini kwa kata hizo ulizozitaja za kuanzia Karie, Lagala, Sunuka, Sigunga, Igarula, Herembe, Mwakizega, ni kwamba yale ni maeneo yanayounda wilaya ya Uvinza. Ukiondoa hizi wilaya nyingi, kata zingine 8 zilizobaki za ukanda huu wa reli. Kwa hivyo baada nadhani ya wao kujua nini anafanya ndugu yao, kijana wao, mtoto wao January Benson Kizito kwenye jamii, waliamua kunishirikisha kwenye mambo yao mbalimbali yale ya kijamii kimsingi na yale ambayo ni ya kidini, kwa maana dini zote za Kiislamu na Kikristo. Nimekuwa nikishirikiana nao kwenye mambo mbalimbali yale ambayo pengine jamii ilikuwa ikinishirikisha. Jambo hili limekuwa lina chachu kubwa sana kwenye jamii, na ndio maana naona kwa sehemu kubwa wameona kwamba ninaweza nikawa kiongozi pengine kwa siku za usoni kama Mungu atakuwa amebariki, nao wanachama kufanya maamuzi sahihi na pengine wenye mamlaka kusema inawezekana, basi tuone namna gani kijana huyu anaweza akaenda kufanya kazi kwa pamoja na jamii yake.
Unamzungumziaje Daktari Samia Suluhu Hassan katika awamu hii ya sita ambayo amehakikisha mkoa wetu wa Kigoma alikuwa maendeleo makubwa sana katika mambo mbalimbali, endapo Mwenyezi Mungu akijalia na 2025 naye rais atakuwa akitupa karata yake nyingine tena. Ukipata nafasi ya kufanya kazi na Daktari Rais Samia Suluhu Hassan.
Ya, huwa nasema siku zote watu wananishangaa kwa nini huwa natumia sana hii statement, na natamani nirudie kwa Watanzania wanaonisikiliza waweze wanielewe. Tukimtazama Mama Samia, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ni rais wa kwanza mwanamke kwenye nchi yetu tangu tumepata uhuru. Hii haijawahi kutokea na nadhani duniani inatokea mara chache sana kuwapata rais wa jinsia ya kike kama tulivyompata bahati kwa Mwenyezi Mungu kutupatia rais kama huyu. Na ingekuwa ni kwa matakwa ya mimi Kizito pengine na watu wa Uvinza, ninajua wengi sana watu wa Uvinza wanampenda, na sio Uvinza tu kwa maana ya Kigoma nzima wanampenda. Ingekuwa ni kwa matakwa ya sisi watu wa Kigoma na Uvinza kwa ujumla, tusingesema na tufanye uchaguzi. Unajua uchaguzi ni gharama kubwa sana. Pesa ni nyingi sana ambazo zinatumika kufanya uchaguzi. Sasa kwa Samia aliyoyafanya tangu walipoondoka mtangulizi wake Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kafanya mambo makubwa, mambo mengi ambayo naweza nikasema kwa kipindi kifupi cha miaka yake hii mitatu, kama sitakuwa sijakosea, kwa kipindi chake kifupi hiki kafanya mambo mengi pengine kupita hata mtangulizi wake ambaye alikuwepo. Ni mambo yapo ya kuwazi, mtu anaweza kabeza kwa namna ambavyo anaweza kubeza abeze, lakini mipango iliyotengenezwa yote na watangulizi wake amekuja kuitekeleza. Alikuwa na hiari ya kusema hii mipango nifanye, hii nisifanye, nitengeneze ya kwangu. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kuchukua urais kama taasisi, kaenda kuyatekeleza yale yote ambayo waliyatengeneza kama mipango, mikakati na viongozi pengine waliotangulia mbele za haki, na leo hii amekuwa kinara wa kuitengeneza Tanzania imekuwa ni nchi nzuri yenye utulivu na amani tele. Wapo wachache tu ambao wanaivuruga nchi hii, ambao ninajua siku sio nyingi serikali hii sikivu inaenda kulifanyia jambo hili kwa umakini zaidi, na mwisho wa siku watakweza kubainika. Kwa hiyo niseme tu, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kugombea kwa kipindi kingine cha awamu yake ya 7, ukiachilia mbali awamu ya 6 hii, tunasema mimi kama kijana wa Uvinza ambaye kimsingi nimekuwa nikijitahidi sana kushirikiana na jamii yangu ambayo ninazaliwa, kwa jamii ambayo pengine ninaishi nayo, ninaamini Rais Samia hana mpinzani ambaye anakwenda kushindana naye. Ni swala tu la wakati, na Watanzania najua nikizungumza hivyo wananielewa. Tunakwenda kumpatia kura zote Mheshimiwa Rais, na sitegemee ndani ya Chama cha Mapinduzi kama kuna mtu atakwenda kujitokeza kusema nataka kwenda contest na mheshimiwa kwa kazi nzuri ambayo zifanya. Tumwachie mama apige kazi, mama anafanya kazi vizuri, na mwisho wa siku nadhani matunda yake kila Mtanzania mwenye macho anaona.
Mwisho kabisa, kwa sehemu ya kwanza kabla tuelekea sehemu ya pili, nini unachowaeleza wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini?
Wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini, mimi ninachowaeleza, ninawapenda sana. Ninahitaji wakae chini watafakari upya juu ya maamuzi yao wamekuwa wakiyafanya kwa miaka yote, waache kulalamika. Wamekuwa wananchi wenzangu wa jimbo la Kigoma Kusini wakishamaliza chaguzi kwenye kura za maoni na mbunge akishapatikana kwa maana ya mwakilishi, wamekuwa wakilalamika sana kwamba tulikosea kufanya maamuzi. Sasa tupunguze malalamiko na tuje tufanye maamuzi yaliyo sahihi yatakayotupelekea kesho kesho kutwa tusiwe tunanyoshiana vidole kwa kufanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Basi ni kutakia kila la heri na heri ya mwaka mpya. Huyu ndio January Benson Kizito ambaye ama hakika katika jimbo la Kigoma Kusini imekuwa ni gumzo kubwa na wananchi. Leo ni tumaini langu kwamba wataenjoy kweli kweli kuweza kumsikiliza January Benson Kizito kupitia Nguruka TV na moyo wake wa uchapakazi, uzalendo, moyo wa imani, kuweza kushika watu mkono kwa kipato chake kidogo tu, lakini ana uhakika anasaidia hata watu maskini, wa mayatima na watu mbalimbali. Lakini pia umeweza kusikiliza ni kasi gani ambavyo anahusika katika mambo mbalimbali, kuweza kushiriki katika shughuli za chama na taasisi mbalimbali za kidini, Waislamu, Wakristo, amekuwa akiweza kuhusika na kuwashika mkono pale ambapo January Benson Kizito akipata mwaliko na kushirikishwa katika mambo mbalimbali ya kijamii. Karibu sana, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Nguruka TV. Kwaheri.